Soma kitabu cha Mwanzo 30:27.
Kitabu cha Mwanzo sura 30 mstari 27. Nasoma kwa jina la Yesu.
Anasemaje?
Labani akamwambia,
Labani akamwambia Yakobo,
iwapo nimeona fadhili machoni pako,
ikiwa nimeona fadhili machoni mwako Yakobo,
kaa, maana nimetambua ya kwamba
Bwana amenibariki Kwa ajili ya nyota yako Yakobo uliokuja nayo kwangu,
kwa ajili yako.
Amen.
nimebarikiwa.
Amina.
Kabla Yakobo haujaja kwangu, mifugo yangu ilikuwa haizai, nyumba yangu ilikuwa haina baraka hizi.
Ndio. Amen.
Lakini tangu Yakobo umekanyaga ndani ya nyumba yangu, ukaanza kuchunga mifugo, sasa imeongezeka. Nimekuwa tajiri kwa sababu ya nyota yako Yakobo. Nimegundua hilo. Haleluya, mtu wa Mungu. Ni maombi yangu Jumapili ya leo, nyota yako irudi. Unapoenda ofisini, ofisi istawi kwa nyota ulioko nayo wewe. Unapoenda kwenye biashara, biashara istawi kwa nyota unayotoka nayo mahali hapa. Haleluya, mtu wa Mungu. Utoke na nyota mpya. Ukikanyaga kwenye biashara yako inavuta wateja. Wateja wanasema ngoja niende pale dukani lile pale. Kumbe wanachofata ni nyota inawavuta. Njooni mnunue hapa, njooni mpate mahitaji yenu hapa, kwa sababu nyota imerejeshwa.
Amina.
Labani akatambua.
Amen. Amina.
Wakati huu purukushani ilishaanza kutokea.
Amen.
Labani hakuwa ametambua ana mtu wa namna gani.
Amen.
Alipokuja kugundua akasema hiki ni kitu cha namna gani?
Amina.
Ni kitu cha thamani.
Amen.
Wacha nikikumbatie. Kuna wafanyakazi utaajiri ofisini kwako, utashangaa ofisi inainuka.
Amen. Amina.
Kwa sababu ya nyota waliokuja nayo.
Amen.
Kuna wafanyakazi utapeleka ofisini kwako, ofisi itadorora.
Amina.
Kwa sababu ni makopo, ni giza umelileta ofisini.
Amina.
Hujanielewa wewe.
Amen.
Kuna wadada wa kazi utawaleta nyumbani kwako na nyumba yako itaharibika.
Amina.
Haleluya. Kwa sababu wadada hawa wamekuja ni giza, na kuna wadada wakija nyumbani kwako baraka zinaongezeka kwa sababu wana nyota ya baraka ndani yao. Haleluya, mtu wa Mungu. Una mtu wa namna gani nyumbani kwako? Una mtu wa namna gani kazini kwako? Haleluya. Leo Yesu hawatengeneze watu wa nyumbani kwako.
Amina.